Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji wa Dira TV, karibu katika Dira Habari. Jina langu ni Ufosaro. Mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga amesema jalada la kesi aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwilini amelifunga rasmi. Hayo ameyasema leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, huku akionya watu wanaovuruga amani nchini kutofumbiwa macho wakiwemo waandishi wa habari. Amesema jeshi la polisi linapotumia nguvu kuzuia maandamano haliwezi kushtakiwa, au hata ikitokea vurugu na kusababisha mauaji huwezi kulishtaki. Rais John Magufuli amewanyanyua mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango kueleza kama kuna upotevu wa fedha shilingi trilioni 1.5 kama inavyodaiwa. Rais Magufuli amefanya hivyo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akizungumza baada ya kuapisha majaji wapya 10 aliowateua hivi karibuni. Amesema kuna watu wanaposti vitu kwenye mitandao kwamba kuna upotevu wa shilingi trilioni 1.5 wakati yeye amefuatilia na hajaona upotevu huo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa agizo la kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo kukamatwa wanaume wote waliokaidi amri ya kuitwa ofisini kwake baada ya kudaiwa kutelekeza watoto. Makonda amesema hayo leo ikiwa ni siku ya 10 ya kusikilizwa kesi ya kutelekezwa watoto, ambapo hadi sasa ni wanawake 7,000 tu ndio waliosikilizwa na jopo la wanasheria, huku watu zaidi ya 10,000 wakiwa hawajapata msaada wowote hadi sasa.
Kwa hiyo wanaume ambao mmepigiwa simu ofisini kwangu hamjafika, na hapo mnamuona mambo sasa yuko pale, ambao hawajafika siku ya Jumapili, majina yao yote yanaenda kwa mambo sasa na wataanza kushughulikiwa. Siwezi kuongoza mkoa unaendelea kuwa na idadi ya watoto ombaomba wakati baba zao wapo. Hatuwezi kuongelea maadili wakati watoto hawapati matunzo ya baba zao. Hatuwezi kuongelea ongezeko la ukimwi wakati watu wanalazimika kuuza miili yao ili wapate pesa ya watoto. Hili haliwezekani.
Katika zoezi hilo wanaume 1500 ndio waliokubali kuitikia wito uliowataka kufika ofisini kwa mkuu wa mkoa huyo, wengine 1200 wakikubali kutoa matunzo kwa watoto wao chini ya usimamizi maalum na wengine 300 wanadai vipimo vya vinasaba. Hata hivyo, Makonda amewataka wanawake hao kuwa wavumilivu katika upatikanaji wa haki zao kwa kutoa nafasi kwa kesi zilizokwisha sikilizwa kumalizika kwanza ndio wengine wapya wasikilizwe.
Wale ambao hamjapata, tarehe 25 na 26 ya mwezi huu tutatoa mwelekeo na ripoti yetu ya mkoa wa Dar es Salaam dhidi ya manyanyaso ya kina mama.
Zoezi hilo limeongezwa siku nyingine 5 ili kushughulikia kesi zilizo mbele ya wanasheria pamoja na maofisa wa ustawi wa jamii. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeeleza kusikitishwa na upandaji wa gharama za uendeshaji serikalini licha ya kupunguzwa kwa wafanyakazi hewa na gharama mbalimbali. Hayo yameelezwa leo makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi na uenezi Chadema John Mrema.
Serikali hii ya Rais Magufuli tangu iingie haijaajiri watumishi wapya, haijapandisha mishahara. Wamesema wameondoa watumishi hewa zaidi ya 10,000. Wamesema wamefuta safari, wamefuta semina na posho mbalimbali. Si ndio hivyo wamesema? Kwa akili ya kawaida tulitegemea gharama za uendeshaji wa serikali zishuke, sio zipande. Zingepanda kama angeongeza mishahara, angeajiri watumishi. Badala yake hajaongeza mishahara, amepunguza watumishi alioita hewa, amefuta safari, amefuta semina, ameongeza uendeshaji wa serikali kwa 1.5 trillion nyingine.
Tumalizie habari za kitaifa kwa habari ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua Bwana Msalika Makungu kuwa katibu tawala mkoa wa Tabora. Makungu anachukua nafasi ya Dr. Tiantara ambaye amestaafu na uteuzi huo unaanza leo Aprili 20 2018.
Asante sana studio zetu za Dira TV jijini Dar es Salaam. Na hapa bungeni Dodoma, mjadala umeendelea wa maswali na majibu bungeni, na mbunge wa Mkoani Twahir Mohamed amesema jeshi la polisi lina dhamana kubwa ya kulinda usalama wa raia na mali zao, ikiwa ni msimamizi mkuu katika haki za binadamu, huku akitaka serikali kutoa majibu kwamba ni lini jeshi hilo litafanya kazi zake kisayansi zaidi ya kuondokana na utumiaji wa nguvu zisizo za lazima pindi inapotekeleza majukumu yake, huku akiomba swala la weledi kwa watendaji wa polisi kusimamiwa kwa umakini ili kupambana na uhalifu unaofanywa kitaalamu kila kukicha. Akijibu swali hilo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Ahmad Masauni amesema jeshi limeanzishwa kwa mujibu wa sheria na katiba ili kusimamia usalama wa raia na mali zao na linaongozwa kwa sheria na katiba katika utendaji wake.
Katika utekelezaji wa kazi zake, askari anaruhusiwa kutumia nguvu inayoendana na mazingira ya tukio. Sheria ya mwenendo wa makosa jinai kifungu namba 11 mabano 2 kinamruhusu askari kutumia nguvu katika ukamataji iwapo mkamatwaji atakaidi. Pia PGO namba 274 inaeleza mazingira ya matumizi ya nguvu na aina ya nguvu inayopaswa kutumika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikiwajengea uwezo wa kiutendaji askari kwa kutoa mafunzo mbalimbali sehemu za kazi yenye lengo la kuwakumbusha taratibu za kazi. Pia limekuwa likitoa mafunzo ya weledi ya ndani na nje ya nchi ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi.
Awali akijibu swali la mbunge wa Karatu Kwambaro Willy Qulwi lililoitaka serikali kuhakikisha ardhi yote ya Tanzania inapangwa na kupimwa na kumilikishwa kisheria ili kuondoa migogoro, waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi William Lukuvi amesema serikali inaendelea kushughulika na ardhi kupitia shirika la nyumba pamoja na kuhakikisha inamaliza migogoro yote hapa nchini kwa kuzingatia sheria za nchi.
Serikali inatambua umuhimu wa kupanga na kupima ardhi yote nchini kama namna mojawapo ya kupunguza migogoro baina ya watumiaji wa ardhi, hususan wakulima na wafugaji na watumiaji wengine. Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, mipango ya matumizi ya ardhi namba 6 ya mwaka 2007, uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ni jukumu la mamlaka ya upangaji ambazo ni halmashauri za wilaya na vijiji. Aidha, kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007 kinaelekeza kuwa jukumu la upangaji na uendelezaji miji lipo chini ya mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri za majiji, manispaa, miji, wilaya na mamlaka za miji midogo. Wizara yangu imekuwa ikizihamasisha na kuzijengea uwezo mamlaka za upangaji katika kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi na kuandaa mipango kabambe ambayo ndiyo dira ya kuongoza uendelezaji wa ardhi katika maeneo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu imeweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kuwa ardhi yote ya Tanzania inapangwa, inapimwa na kumilikishwa kisheria.
Huku Jacqueline Ngonyani, mbunge viti maalum, akitaka serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango kupeleka benki ya kilimo kwa wakulima pamoja na kupunguza riba kwa pesa anayokopeshwa mkulima.
Kufungua matawi hawa kikanda ni kuwasogezea wakulima huduma kule walipo, na hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, iko kwenye mpango mkakati wa benki yetu ya kilimo. Nimwombe Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote kwamba tusapoti mpango huu ili benki yetu iweze kuwasogelea wakulima kule walipo katika kanda zao. Hili la kufungua dirisha katika mabenki mengine ya kibiashara ni wazo jipya, kama serikali tunalichukua tuone kama linaweza kufanyiwa kazi na tuweze kuli-implement. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuliarifu bunge lako tukufu kwamba katika benki ambazo huwafata wakulima kule walipo ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania.
Na licha ya serikali kutoa tamko kuhusu usambaaji wa taarifa ya upotevu wa shilingi trilioni 1.5, bado imeonekana kwamba ni taarifa ambayo baadhi ya wabunge hawajaridhishwa nayo, ikiwa ni pamoja na kwamba wakieleza taarifa hii ilikuwa inapaswa kupelekwa kwa CAG ambaye ndiye mkaguzi wa hesabu za serikali.
CAG amefanya ukaguzi na ilikuwa vizuri kwamba kabla ya taarifa kutolewa CAG huwa ana demand kile kielelezo. Kwa hiyo yeye anapokuwa anakagua, ina maana aliomba vielelezo, vilipokosekana Ndio akasema hii fedha haionekani, kwa serikali ieleze fedha iko wapi, na akasema kwamba bunge lihoji. Kwa sisi kama bunge hatujahoji. Sasa labda kwa sababu ya taarifa ambazo zimezagaa mtaani, serikali imeamua kuchukua hiyo hoja na kupreempt mjadala, kwa sababu kama serikali imetoa taarifa lazima ieleweke. Kama serikali imetoa, wabunge wengi humu ni Chama cha Mapinduzi. Kwa kama serikali imeshatoa kauli yake, maana yake hata ikija kujadili taarifa ya CAG, wale wabunge wa CCM wameshafungwa miguu na mikono, hawezi kujadili nje ya majibu ya serikali yao ambayo ni ya chama chao.
CAG akishawasilisha ile ripoti yake, huwa sasa kuna muda sasa wa kutoa majibu, kwa sababu lazima zitakuja kwenye kamati tuzijadili, na baadaye sasa serikali na yenyewe inapata nafasi ya kuleta yale majibu ambayo labda kuna query kwenye wizara zao. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko tu wazi, lakini sasa kwa sababu labda ya siasa kuna upotoshaji unakuwepo ambao kwa kweli umechanganya hata wananchi.
Ilichofanya serikali leo si sahihi. Wamekaa na CAG muda mrefu. Yeye kawapa nafasi ya kuleta hizo document na nini kwa ajili ya kuhalalisha hicho wanachokisema. Over 21 days hawajafanya. Leo wanakuja kujibu nani hapa? Wao wanatakiwa wakamjibu nani? CAG. CAG ni jicho la bunge. Sasa wao wanapokuja kuongelea hapa bungeni ni kinyume na sheria, kinyume na katiba.
Baada ya serikali kutoa tamko kuhusiana na upotevu wa fedha shilingi trilioni 1.5, bado wabunge wameendelea kusema kwamba ni taarifa ambayo imepoza tu, lakini haikufuata misingi, angetakiwa kujibiwa CAG, kama ambavyo baadhi ya wabunge mwasikia wakizungumzia hili, lakini wengine wa upande mwingine pia wakizungumza kwamba ni taarifa ambayo ni sahihi kwa serikali. Na hayo ndio yameendelea hapa mjini Dodoma. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma bungeni, naitwa Donald Mtani, Dira TV.
Asante sana Donald Mtani kutoka viwanja vya bunge mkoani Dodoma. Moja kwa moja katika habari za kimataifa, tunaanzia huko nchini Afrika Kusini ambapo tunaelezwa kuwa maandamano na vurugu kubwa za kudai fursa za ajira, kukomeshwa kwa rushwa na makazi zilizotokea Afrika Kusini vimemfanya rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa kukatisha ziara yake nchini Uingereza alipokuwa kwenye mkutano wa Jumuiya ya Madola. Rais Ramaphosa alitumia ziara yake kujaribu kuwashawishi baadhi ya wajumbe wa mkutano huo kuwekeza nchini mwake, ikiwa ni ziara yake ya kwanza kimataifa baada ya kutoa madaraka kutoka kwa rais mstaafu Jacob Zuma mnamo mwezi Februari mwaka huu. Ramaphosa amewataka waandamanaji kutulia na kuwataka polisi kuanza zoezi la kuzuia maandamano mapya hasa katika jimbo la Kaskazini Magharibi ambako barabara zimefungwa, magari yamechomwa moto na maduka yanavunjwa hovyo. Haya, tukitoka huko tuelekee sasa Marekani ambapo aliyekuwa mkuu wa FBI nchini Marekani James Comey amesema haamini kuna kiongozi yeyote wa karibu na Rais Donald Trump anaweza kumbadilisha tabia ambazo zinahatarisha hadhi ya nchi hiyo kubwa duniani. Comey ambaye alifukuzwa kazi na Rais Trump Mei mwaka jana aliongoza uchunguzi dhidi ya kuhusika kwa Urusi katika uchaguzi wa Marekani, na anasema kiongozi huyo ana tabia ya kuongea uongo na kuwalazimisha wanaomuunga mkono kukubaliana naye. Anasema tabia ya Rais Trump mbali na kudhalilisha Marekani, lakini pia zinawaathiri watu wanaomzunguka, taasisi na mataifa mbalimbali duniani. Mwaka 2017 wakati uchunguzi ulipokuwa unafanywa na FBI kuhusu tuhuma za ushirikiano kati ya timu ya kampeni ya Trump na Urusi, inatuhumiwa kwamba Trump alimshinikiza Comey kutangaza wazi kwamba rais hatochunguzwa kibinafsi, jambo ambalo mkurugenzi huyo wa zamani wa FBI alikataa kufanya hivyo. Na mfalme wa Swaziland amebadilisha jina la taifa lake kutoka kuitwa Swaziland na kuibatiza jina jipya la ufalme wa Eswatini, huku akiwashtua watu wengi kwa kuwa uamuzi huo haukutarajiwa na wengi. Uamuzi wa kubadilisha jina hilo aliutoa wakati wa maadhimisho ya siku yake kuzaliwa ambapo anatimiza miaka 50 na taifa hilo pia linaadhimisha miaka 50 ya uhuru wake. Mfalme Mswati anasema sababu kuu ya kubadilishwa kwa jina la nchi yake ni kuwa kila aendapo katika mikutano ya kimataifa, mataifa mengi wamekuwa wakilichanganya taifa lake na nchi ya Switzerland. Jina hilo jipya Eswatini lina maana ya ardhi ya Uswazi na limetumiwa rasmi na Mfalme Mswati alitumia alipokuwa akihutubia katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2017 na katika ufunguzi wa bunge la nchini mwake mwaka 2014.